Mwanadamu anatamani kuwa mzima, na utakubaliana na mimi ya kwamba uzima unatafutwa na wazee, uzima unatafutwa na vijana. Kwa hiyo watu wote wanapenda kuwa wazima. Pengine nimeongopa, labda nione mkono wa mtu ambaye yeye anasema mimi napenda kufa. Punga mkono. Kama ninatamani nife. Na laiti duniani hapa kungelikuwa na hospitali ambayo watu wakienda hawafi, yaani hiyo hospitali ingehudumia watu mpaka ingezidiwa, kwa sababu watu hatupendi kufa, tunapenda kitu kinachoitwa uzima. Hata unaposikia watu wanatoka hapa wanakwenda India, wanatafuta madaktari bingwa, yote ni kwa sababu watu wanataka uzima. Na hata wakati mwingine unasikia kuna wengine wanaenda kwa waganga, wanakwenda kwa wachawi, wote hawa wanatafuta uzima. Kwa hivyo uzima ni kitu ambacho kinatafutwa sana duniani. Na wakati fulani Mungu alipokuwa anajadiliana na shetani kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 4, wakati Mungu anasema ya kwamba wewe shetani ulinichochea dhidi ya mtumishi wangu Ayubu na nikaruhusu mabaya yampate, lakini pamoja na yote Ayubu ameendelea kuwa nani? Mwaminifu. Shetani akamjibu Bwana akamwambia, sikiliza Bwana, mtu atatoa vyote kwa sababu ya mwili wake. Yaani kwa lugha nyingine, umegusa watoto sawa, umegusa mali sawa, umegusa mifugo sawa, lakini ili Ayubu akuasi, ili Ayubu akukatae, ni lazima umuguse yeye mwenyewe. Kwamba ukigusa afya yake tu, ni wazi kabisa Ayubu atakukaa. Kwa hiyo anasema kwamba mtu atatoa vyote kwa ajili ya mwili wake. Na wewe ni shahidi, unaweza ukakubali kuuza kila kitu kwa ajili ya afya yako. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hiyo utagundua kwamba uzima ni kitu kinachopendwa na kinatafutwa. Kuna moja kati ya visa ambavyo huwa napenda kusimulia. Alikuwa ni dada mnene aliyenenepa sana. Alikuwa ni dada mwenye kilo nyingi sana, na alihangaika mara kwa mara namna ya kupunguza kilo zake, lakini ilishindikana. Wakati fulani alikwenda kwa madaktari, wakampatia ushauri, kula hiki, acha hiki, kula hiki, kunywa hiki, fanya mazoezi. Akajaribu, lakini mwili haukupungua. Sasa siku moja huyu dada, kisa kinaeleza, akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Alipofika kwa yule mganga, akamwambia, mtaalamu, nimekuja, mimi nina shida ya uzito na nina shida ya umwili, ni mnene sana, ninataka upungue. Yule bwana akamtazama akamwambia, dada, hata hivyo usihangaike sana, leo ni Jumapili na nikitazama kwenye vipimo vyangu ninaona kwamba ikifika Ijumaa saa 6 usiku utakufa. 6 usiku kamili utafanya nini? Utakufa. Sasa dada alipoambiwa hivyo akamwambia mganga, huwezi kunisaidia ili nisife hiyo sasa. Yaani kila nikitazama hakuna njia ya kukusaidia, lazima ikifika saa 6 usiku utafanya nini? Utakufa. Sasa nikuulize swali, ukiambiwa wewe hivyo ungefanyaje? Dada akarudi nyumbani, na alipofika nyumbani akawaambia ndugu zake, jamani, kwa elini, nina siku 6 za kuishi. Ikifika Ijumaa saa 6 usiku mimi sipo. Jamani, kwa elini, dunia naipenda, lakini ndio naenda hivyo, mimi siishi tena.
Wanangu, buriani ndio nakwenda hivyo. Sasa hebu piga picha hii. Jumapili ikapita, ikafika Jumatano. Zimebaki ngapi?
Hapo lazima apungue.
Zimebaki ngapi?
Amina.
Zimebaki siku ngapi? Unajua, ngoja nikwambie, Alhamisi ikapita, ikafika Ijumaa. Sasa Ijumaa, kumbuka ameambiwa saa 6 na dakika saa 6 usiku anakufa. Sasa hebu piga picha hii, hata ingelikuwa ni wewe. Sasa imefika Ijumaa na unajua leo ndiyo siku ya mwisho, lazima nife. Unafanyaje? Kaaga, kaendelea kuaga, kaaga kabisa. Jamani, jamani, leo ndio ile siku ya mwisho. Ikifika saa 6 kwa Elija tutaonana tena. Hatimaye ikafika saa 5 na dakika 59.
Ashapungua huyo.
Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi? Moja. Sasa nini kinatokea? Ikafika saa 6, dada hakufa. Akasema huenda nisubiri na dakika 2 3. Ikapita na nusu, hakufa. Ikaenda saa 6, saa 7 hakufa. Saa 8 usingizi ukapita, akalala. Asubuhi kumekucha, jogoo amewika, dada akaamka. Kumbe sijafa. Hey, bado nipo. Yule mganga ni muongo. Katika waganga waongo yule ni nani? Ni muongo. Kwa hivyo akatoka mbio kwenda kwa yule mganga, akamwambia, wewe mganga ni muongo. Juzi nilipokuja hapa Jumapili uliniambia ya kwamba mimi nitakufa Ijumaa saa 6 na dakika 1 usiku. Mbona sijafa? Yule mganga akacheka sana. Akamwambia, ulikuja kwangu unataka dawa ya kupungua uzito, unataka dawa ya kuwa umefanya nini, umekonda. Sasa hebu waulize wote